Bamia zinakubali. Bamia. Niletea. Pengine wali na maharage. Hey, alafu umesikia Samia eti kamtumbua nani wa Morogoro? Huyu unayeongea naye sio mgonjwa. Huyu sio mgonjwa. Unapotezeana muda tu akipumbavu. Mimi niwaambie kuna maisha nataka mbadilike nayo. Hata kama umeenda kumuona ndugu yako, kama hawaheshimu Mungu wako, hawaheshimu ibada yako, hawaheshimu maombi yako, usiende. Mimi mama yangu ni kipenzi, acha mchezo. Aliumwa alilazwa hapa, si rufaa, si wapi hapa, sikwenda. Sikwenda kwa sababu kitu ambacho naweza nikaenda nikifika wajue Mwokozi na mtatuzi amefika. Na ninapofika imani ya mgonjwa na imani ya walioko wote wajue mimi ndiyo suluhisho la hilo jambo. Na ninapofika wawe na adabu, ninapofika wafuate ninachoanza kufanya. Kwamba mimi ndio nilivyoishi na familia yangu, imenisahau tu. Mimi nyumbani nilikuwa nikifika utaratibu mpya ndio umeanza. Kuna mashahidi tu wawili, mtoto na mama yake, dada mtu shahidi na binti mmoja mtoto wake. Ndio waliosema ninawatawala, ndio walioingiza chuki. Ila mimi nikifika kwa ndugu zangu kokote, vicheko vyote walivyokuwa nacheka wanaanza kuvipima vilikuwa sahihi au sio sahihi. Nikifika amekuja mchungaji, kabla sijawa mchungaji ameshakuja. Na nikifika hata msibani, anzeni kuimba, anzeni kuomba, na wanafuata, kwa sababu msiba wa kakangu mwaka 2004 nadhani niliukokota, niliupeleka spidi, hawakuelewa hata ulivyoisha. Naweza msiba umeisha. Kwa hiyo niambie kushoto kushoto, kulia kulia, maombi. Sasa yule mshahidi haelewi maombi na mtoto wake mpagani, yaani wenyewe na watoto wa pagani. Kuna kitoto kimesoma ni nesi kwa kipagani, kwa full time wao ni kuingiza hisia mbaya kwa wale, lakini ukweli kwa sababu huyu kwani yeye ni nani anawakokota hivi? Mimi nina suluhisho. Nina suluhisho. Sasa ilipofika mahala wakaingiza ile chuki mpaka mama na wengine wote wakaniona mchawi. Ukienda unaposema tuomba akifa, bali kila tunapoombea wanapona. Sio wengine ndio wanamalizika, sisi sisi sisi. Akifa si unazidisha zaidi. Almoja eneo ambalo msiombee. Baya niwaambie msiombee kila mtu, hata kama nimewaruhusu kuombea. Hata aje kanisani. Msiombee kila mtu. Biblia inasema Paulo alipomkazia macho akaiona imani ya kwamba ana imani ya kuponywa. Imani ya kuponywa ndani ina adabu. Ina adabu, ina adabu kwa utakayemwombea. Usimwombee mtu ambaye wameambia jaribuni nguvu kanisani kwenu. Unataka kujaribia kwangu? Omba. Usiombewe. Msiombewe. Msiombewe. Hatuna haraka yoyote kwenye majaribio haya. Lakini mwingine huyo mtu anaweza akaja sasa hivi, akaja wiki ya kwanza, akaja ya pili, akaja ya tatu, akaja ya nne, ndipo kaweka mkono. Sababu yako maandiko yanaweka kigogo. Usiwe mwepesi. Soma, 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 soma.
Nataka waanze kwenda rufaa. Rufaa manesi na madaktari wanakuheshimu kwa wanachokifanya. Kama wakuheshimu wache wadili na hiyo jambo. Nenda kwa mtu ambaye mnaelewana kweli kweli, ambaye ukifika kwa amri yake na matakwa yake na mapenzi yake atakuwa na uwezo wa kuwafanya madaktari na manesi waheshimu. Otherwise usilazimishe. Usilazimishe kumwombea mtu. 5:22. Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 22 anasema, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Usimwekee mtu mikono kwa nini? Yaani sio kwa pressure ya unayetaka kumwombea. Iwe kwa wewe unaona nini kwenye uso wake. Iwe kwa wewe unaona? Ila hapa ninachoongea, swala la kusoma vifungu na kuongea ibada, mtu anaumwa ni wewe.
Yamo ukurasa 77.
Lakini pia kwa kusema maneno mengi kwa mtu mwenye uhitaji wa vitu ili mshuhudie ajue ibada, unapoteza muda wako na muda wake. Wewe mwambie tu mtu, ndugu, ibada inaweza kubadilisha yote haya. Ibada inaweza kubadilisha yote haya. Jitahidi njoo kwenye ibada. Pengine kwenye maswali yake ndio ujibu. Tena kwa ufupi. Kwa ufupi. Hapa nimesimamisha na nasimamisha kuongea na mtu masaa yote, saa nzima. Mtu mmoja. Hamna. Kwa sababu kama hamjakaa sawa, hata mkienda kwenye semina na kwenye mikutano na kwenye mnachoita injili, napiga marufuku kuhubiri sehemu moja saa moja. Vinginevyo kama una hamu, wale watu wanaya kwao. Hebu tufike mahala tushughulike kutatua tatizo. Tusishughulike kufanya kinachoitwa ni injili. Aja mimi baada ya kufanya mkutano wa Isesa nikasema, hey, Wachunya hata kama ningekuwa nimeandaa ningeahirisha. Nikasema hapana, bado hatuingii sawa sawa kwa watu. Hatuingii sawa sawa kwa watu. Bado. Bado. Unajua hata kama unamshtaki mtu unamhukumu, hebu muhukumu wakati anaonekana. Usimhukumu Iko siku mtakuja kutoa hesabu.
Huko huko sauti ya spika inawavutia.
Miti hii itaongea ya kwamba walikuja watu wa Mungu, hamkujitokeza. Na hawa nao watajibu kwamba sisi watu wa Mungu hatukuona, tuliona vichaa. Maandiko yanasema fadhili ni wageni. Mmoja aliwahi kukataa na kumnyanyapaa kichaa, na kumbe ni malaika. Yes. Sema sasa tuliona vichaa wangapi? Wote tungerundika ndani, tumekuwa mirembe. Tumekuwa mirembe. Tunaingia kwenye kongamano ambalo tunataka kuwa problems solver. Yaani kuwa ni watu ambao tumeshashindwa, haya tulioshindwa tuachane nayo. Tuingie na ufahamu mwingine. Tuingie na ufahamu mwingine. Yaani ukiomba ni unaomba, naomba niweze nitatue yanayonizunguka, yanayozunguka watu wengine. Ee Mungu, ukisikiliza kinachohubiriwa, Sikiliza kikupe kuweza. Sikiliza kikupe kuweza. Yaani sikiliza kikupe kuweza. Sasa hakuna nitakachoruhusu kizungumzwe hapa kisichodili na wewe kuweza. Wala hakuna nitakayemruhusu azungumze hapa ambaye hatadili na wewe kuweza. Nahitaji kuweza. Yaani wengine ni wewe tunaongea umechanganyikiwa mpaka pa mwisho. Unaona kina Jose hao wanaweza kusema wanaweza. Kile kitendo tunachohamisi hapa wameshikiliwa huko na kazi zao. Huko sio kuweza. Asiwepo mtu wa kuishi unaweza. Nani anayeweza? Nani anayeweza? Unaweza nini hapa? Tunakuja kutafuta kuweza. Yaani tunakuja kutafuta kupiga tu. Kama ni kweli umefunika watu wanne, basi tumekuja utafute kufunika watu 100. Uwe uvuli wa watu 100. Yaani kwenye hilo watu wa Mungu, mimi nikwambie tunakwenda ni mlimani. Yaani ukiomba wewe jifufurike. Jifufurike hata nguvu zikiisha, jifufurike. Mwambie Mungu, unaweza Baba, unaweza. Unatuwezesha sana. Unatuwezesha. Tena nimeshawaambia, sio tu anatuwezesha kwa elimu yake. Huko hata msaada ulio nje ya elimu yake. Huko msaada wake huwa unaonekana kwenye eneo la tukio na kukusaidia kwa namna pana kuliko elimu uliyosikia. Kwa sikuhubirii Mungu ambaye utamtukuza tu kwa elimu ya wazazi. Na kuhubiria Mungu ambaye utamtukuza kwenye maeneo mengi, utamtukuza Mungu kama Mungu, yani ni Mungu kama Mungu. Ni kweli wazazi na mchungaji alitengeneza mazingira ya wewe umuelewe na umtafute, lakini wewe utii wako wa kumtafuta na ulivyomtafuta, ulivyomwomba, ulivyomwabudu, ulivyomsikiliza, ulivyomhitaji, maeneo unayokwenda kumuona unaona ni msaada wa Mungu. Mungu kabisa, yule Mungu ambaye ulimsikiaga anafanya kazi na kusaidia watu pasipo kupitia mtu, pasipo kuonekana kwa mtu. Huyo ni Mungu pia ambaye ninamhubiri, sio Mungu naye mhubiri wa akili tu, wa akili tu na hekima na maarifa na ufumbuzi na maelekezo ya ulishindwa wapi ukafanya nini. Tunasoma kwenye Biblia hakupitia tu maarifa ya wanajua nini. Na ndio unajua, ndio maana wengi wenu kwa sababu mnachotaka ni ujasiriamali. Yaani ninapozungumza maarifa mnachojua wewe mchungaji amemaliza kila kitu. Hapana. Hapana, wewe una akili ya ujasiriamali. Huo ni uzungu, huo ni akili ya kizungu hiyo. Ni bado wewe umetekwa na wazungu. Hapa hatudili tu na ile maarifa itakuongoza ukafanye nini. Pia tutadili kwenye kongamano, tutadili pia na uwezo wa Mungu utakao kuja juu ya maarifa yote ulionayo na kukutana na wewe location. Uwezo huo utakuwa unakutana nawe location, eneo la tukio. Ndipo unapotoka pale, mchungaji aliyekusaidia kutafuta Mungu aina hiyo, unasema Mungu asante kwa ajili ya mchungaji yule, semina ile, kongamano lile. Lakini pia Mungu uliye juu ya vyote, mweza wa yote, mwenye mamlaka yote, uketie mahali pa siri palipoinuka. Bwana asante sana. Huyo ni Mungu ambaye pia tunakwenda kushughulika naye. Sema juu tumuombe Mungu, sema juu.